Muda, karibuni sana wanahabari katika mkutano huu ambao tumeuitisha hivi leo hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, tukitaka kuwaeleza masuala kadhaa kuhusiana na kubwa zaidi kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara na yale ambayo Young Africans tunayaona na tungependa kuyaweka wazi katika kipindi hiki ambapo ligi inaendelea. Pamoja nami niko na msemaji hapa Haji Manara ambaye pia atakuwa na nafasi ya kuzungumza katika haya haya ambayo tunakwenda nayo kama kwenye mkutano wetu wa leo. Kubwa zaidi ni kwamba sote tunafahamu kwamba ligi yetu inaendelea na inaendelea vizuri sana, ina ushindani mkubwa katika msimu huu, na sisi tukiwa bado on top of the table tukiongoza ligi hii kwa tofauti hiyo ya pointi 5 mpaka sasa hivi, lakini tukiwa na matumaini makubwa sana ya kwamba tuna kikosi imara na tunakwenda kushinda ubingwa msimu huu. Kwa hiyo pamoja na hayo yote tuliokuwa nayo, klabu ya Yanga tunapenda kueleza wazi kwamba haturidhishwi na mwenendo wa baadhi ya waamuzi wanaochezesha michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na hii imetokana na nini? Imetokana na mlolongo wa matukio tangu tumeianza ligi hii. Nadhani mnaona wenyewe kwenye social media na mambo mengine yanavyoendelea. Kumekuwa na mlolongo wa matukio ya maamuzi yenye utata ambayo kwa namna moja au nyingine yananyima haki ya timu zingine na yanatoa manufaa kwa timu zingine au kwa baadhi ya timu. Kwa hiyo haya yanapoendelea kutokea hayaleti afya kwenye ligi yetu ambayo sasa hivi tunajinasibu kwamba ni ligi ambayo inashika nafasi imeingia katika 10 bora ya ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo tumeshuhudia matukio kadhaa ambayo yameibua mjadala mkubwa hapa nchini. Sisi lengo letu leo ni kutaka waamuzi wetu sasa kujitafakari juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea na yameibua mjadala mkubwa sana kwenye taifa letu katika vipindi vya michezo, katika platform mbalimbali za kuzungumza mpira wa Tanzania. Lakini pia tunataka mamlaka zinazosimamia mpira zichukue hatua juu ya jambo hili ambalo kuna watu wamewekeza pesa zao. Kabla tunaanza hapa, ndugu yangu Haji amesema kuna watu wameweka bilioni 500. Lakini kuna wengine waendelea kuwekeza pesa kwenye timu hizi na kwenye ligi yenyewe. Kwa hiyo ili tutoe thamani hiyo, maana yake mamlaka sasa ziamke, zichukue hatua juu ya haya ambayo yanaendelea ili kuipa thamani yenyewe ligi yenyewe, lakini pia kuwapa thamani wale ambao wanawekeza pesa zao kwenye mpira, kwa sababu hali hii tunaamini ikiachwa, hali ya waamuzi kuamua tu nani awe mshindi kwenye mchezo fulani, fulani wanaweza wakafunga goli likakataliwa, fulani wanaweza wakafunga goli likakubaliwa katika mazingira tofauti tofauti. Hali hii ikiachwa, kwanza haina afya kwenye mpira, lakini kwa sababu mpira ni mchezo ambao unagusa hisia za watu moja kwa moja, maana yake ni kwamba hizi hisia zikianza kutoka kwa namna ya tofauti, tutahatarisha usalama wa watu, kwa sababu viwanjani kule kutakuja kutokea ya kutokea ambayo yatakuwa nje ya control ya sisi viongozi, nje ya control pia ya watu wanaoongoza mpira, na tutaanza kulaumiana. Kwa hiyo bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Tunazisihi mamlaka za mpira, kwanza kamati ya waamuzi kutafakari yale yanayoitwa makosa ya kibinadamu ambayo yamekuwa yakizinufaisha tu au yakinufaisha tu timu fulani fulani, na timu fulani fulani zimekuwa zikiumia. Haiwezekani makosa ya kibinadamu yawe kwa ajili ya binadamu fulani fulani. Kwa hiyo kamati ya waamuzi na waamuzi wake wajitafakari, lakini pia mamlaka ziweze kuchukua hatua juu ya haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu, ni mkabidhi kijiti ndugu yangu Haji Sunday Manara Pita katika naye aweze kutupa ya kwake katika mazingira ambayo sisi tumeona tuyazungumze siku ya leo, especially kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Karibu.
Ndugu zangu, nilifanya press pale Serena. Katika press zangu za kwanza nikiwa Young Africans, na niliwasihi wanayanga kote nchini tusende kulalamika, na nilisema wazi wazi kwenye ile press, mimi binafsi nina imani sana na TFF na bodi ya ligi, na katika maisha yangu ya mpira huu kwa sehemu kubwa nimekuwa na ushirikiano mimi binafsi na TFF. Kwa hiyo huwa sipendi kuwa sehemu ya watu wanaokosoa mamlaka zinazosimamia mpira ambao sisi tunauongoza na kuusemea. Ndio maana niliwaambia wanayanga wenzangu, twendeni tukacheze ligi tukiamini ubora wa kikosi chetu bila kulalamika. Na hatujaja hapa kulalamika, tumekuja hapa kuweka kumbukumbu sawa. Tumekuja hapa kuwakumbusha wenzetu waliopewa dhamana hii na Watanzania kuongoza mpira na kuchezesha mpira. Mpira ni mchezo unaogusa hisia za wengi kuliko kitu chochote katika nchi hii, kuliko kitu chochote. Huna namna kunambia kuna jambo ambalo linazungumzwa zaidi katika midomo ya Watanzania kuuzidi mchezo wa mpira wa miguu. Ligi yetu imekuwa maarufu sana miongoni mwa Watanzania kwanza, na kwa sehemu fulani nje ya Tanzania. Na hapa shukrani ziwaendee wenzetu wa Azam TV, wamebrand sana ligi hii.
Asante sana.
Wadogo zangu wanaokaa hapa jirani hapo Kariakoo hapo kwetu, wana banda lao umiza kubwa namna hivi. Yanga au Simba zikicheza mechi za kawaida tu za ligi, labda Yanga na Coast au Simba na Prisons au na nani, alafu the same time Liverpool anacheza na Man City, basi katika pale kuna na screen kubwa moja inaonyesha, wanataka ionyeshe mechi za local league kwa maana ya ligi ya Tanzania, alafu zile mechi za kweli kweli zile wanataka wekee kwenye TV ndogo. Hazina value kwa Mtanzania. Mechi za Uingereza au za Madrid na Barcelona hazina value inayozidi ligi yetu. Hii ndio nchi ambayo ligi ya nyumbani inaangaliwa zaidi pengine labda kuliko kwa nchi nyingi sana za Kiafrika. Nchi nyingi ukienda za Afrika wanashughulikia ligi ya Uingereza, ya Spain, ya Italy, ukiacha baadhi ya nchi za Kiarabu. Nigeria ukienda ndo kabisa, Kenya mna kitu, Uganda hivyo hivyo, Zambia kote. Hapa watu wanaangalia timu zao, hususan Young Africans na Simba pamoja na wakati mwingine Azam. Hiyo ni maana yake thamani ya ligi yetu ni kubwa sana. Mwenzangu Hassan amezungumza kwamba sasa hivi tunaambiwa ligi yetu ni ya 10 kwa ubora Afrika. Wanavyo vigezo vyao ambao mimi sina mashaka navyo kwa sababu wao ni wataalam kuliko sisi, lakini ubora wa ligi hii Tulioambiwa lazima uendane na kupatikana washindi wanaostahili, washindi halali ndani ya pitch. Kama tutajisifu sisi ni wa 10 kwa ubora, lakini kila baada ya mechi kunakuwa na complaints, tutakuwa tunajiongopea nafsi zetu, na huo ubora utakuwa unaimbwa tu katika mitandao, lakini haulingani na kile ambacho tunachokiona. Juzi tulikuwa tunaangalia fainali ya AFCON hapo, Senegal na Egypt. Wale Egypt wale wana wachezaji wachache sana walioanza ule mchezo au walioshiriki AFCON wakicheza ligi za nje za Ulaya au za Arabuni kwenye mataifa mengine ya Kiarabu. Wengi wanacheza pale pale nyumbani. Wale wana ligi bora. Yaani ligi yao wale ni bora. Wanakwenda mpaka final 120 na Senegal ambao wamejaza professional players wakubwa mpaka 120 kinapigwa. Bahati mbaya sana tunao wachezaji wachache sana wa Tanzania wanaocheza mpira wa kulipwa Ulaya. Maarufu zaidi ni Mbwana Ali. Wako kina Msuva wanacheza Wydad kule, kina Himid Mao wanacheza, na wako wachache wengine wanacheza katika ligi tofauti tofauti za Kiafrika. Lakini sehemu kubwa ya wachezaji wanaochaguliwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wanatokana na ligi yetu wenyewe. Utapataje quality players wa kisawasawa? Utafuzu vipi AFCON back to back, back to back? Utakwendaje World Cup kama ligi unayoitegemea izalishe wachezaji wa timu ya taifa inakuwa na complaints za waamuzi every day? Unapataje? Yaani huo ubora wa wachezaji unapatikana vipi kama ligi inakuwa haina matokeo ya uhalali kwa sehemu kubwa? Unapataje? Timu yetu ya taifa haina sisi watu wanaocheza Napoli, haina watu wanaocheza Ipswich, haina watu wanaocheza Frankfurt, haina watu wanaocheza Mainz, haina watu wanaocheza Ajax Amsterdam. Tunaye Mbwana Ali Antwerp, alhamdulillah, mmoja kama roho. Ishindane na Congo inaoleta professional players kwenye ligi hii, wanakuja hapa wanakupiga tatu nyumbani. Kwa sababu tumezalisha wachezaji wa aina gani? Sisemi hawa wabovu, nisinukuliwe vibaya, lakini hawa wanaweza kucompete na yale majanzi kama hatuimarishi ligi yetu. Nadhani TFF, bodi ya ligi na waamuzi mnatusikia. Hatulalamiki, lakini tunaweka kumbukumbu sawa. Tunafanya marejeo sahihi ya mwenendo wa ligi yetu. Na hapa ni very clear. Ni very clear. Wakati mwingine shida ya mpira wa Tanzania unaweza ukajikuta unaingia katika khutama. Ndio khutama, ukaingia katika shida kwa sababu tu ya kusema kile unachokiamini ni sahihi bila kumtusi mtu. Lakini wewe ukisema tu nchi wanaweza ndugu yangu hapa alikula ban miaka mingapi pigwa mzee?
Tatu.
Mitatu. Kakaangu makamu mwenyekiti Frederick alikula miaka mingapi? Mitano, khamsa. Khamsa. Alikula nyundo hizo na milioni 9. Mimi mwenyewe nishapigwa miaka 2 na milioni 9 vile vile. Kisa tulisema na hivi basi. Hatuna shida.
Watu wakikosea katika maadili kuadhibiwa, hatuna shida. Hawa waliadhibiwa, haikuwa shida. Watu walisema, lakini haikuwa shida. Lakini makosa kama hayo wanafanya viongozi wa Simba, nitaje, sio na mung'unya maneno hapa baadaye msipate maudhui makubwa kuliko hayo, ikiwemo kuishutumu bodi ya ligi na TFF yake kwamba wamempanga bingwa wa ligi ya safari hii, anapigwa fine 500,000, anapigwa fine 500,000, 500,000 only. Huyu anakula miaka 5 na milioni 9. Huyu anapigwa miaka 2 na milioni 3. Hoja kulalamikia vitu kama hivi. Maana sikumbuka mlikuwa na zaidi ya kusema habari kama hii mwaka jana. Lakini mtu anasimama anafikia kuwaita stupid, anatamka neno stupid watu wenye mamlaka ya mpira, pigwa fine 500,000. Pata picha lile neno angelitamka Hassan Bumbuli au Haji Manara, sijui, lakini mimi nadhani waendelee kujitafakari. Hatukatai hawa walivyosimamishwa au walivyofungiwa, lakini haki sio tu itendeke, ionekane imetendeka. Ndio lugha za wanasheria hizo. Haki haitakiwi tu itendeke, bali ionekane imetendeka. Twendeni kwa waamuzi. Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo wanavyocomplain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja hapa baadhi. Hatuna shida na lile neno tulolizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi umeona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka. Kweli referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa. Na ndio reference hiyo. Reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan, zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, mmesikia amechukuliwa hatua. Referee wa mechi ya polisi kachukuliwa hatua kwa sababu ya tukio ambalo alipaswa kutoa red card. Fine, hatuna shaka, wako perfect 100% kwamba kweli lile tukio mwamuzi alipaswa atoe straight red card kwa sababu hakikuwa kitendo cha kiungwana. Absolutely right, 100%, wala hatuna mashaka. Lakini mechi na biashara, beki wa Simba kafanya mchezo wa hatari kabisa. Tulitegemea maamuzi yaliyofanyika mechi na polisi pia yangefanyika katika tukio kama lile. Nani alichukuliwa hatua? Mechi moja ilimhusisha goalkeeper wao, ilikuwa mechi sio na nani nadhani, si kama sikosei, na Geita au na nani. Fanya rafu ya ajabu, hakuna hatua zilizochukuliwa. Na matukio kadhaa, hawa waamuzi wakikosea upande huku haraka wanapigwa mechi tatu, miezi mitatu, wiki tatu, siku tatu. Hawa wengine. Na hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kuwaambia waamuzi nendeni, hatua zitachukuliwa. Ndio tafsiri, ndio tafsiri, ndio tafsiri. Unawezaje tukio kama lile la polisi Ukachukua hatua, ukaacha tukio na biashara. Yote ni michezo ya hatari. Yote. Hebu nikwambieni ndugu zangu, hivi mnafahamu kuna mechi Simba waliomba kutocheza kwa sababu wachezaji wao ni wagonjwa, mechi na Kagera. The next day sisi tumecheza Sumbawanga. Shida yetu ilikuwa hivyo, hakuna mechi ngumu tuliyocheza msimu huu. Nawapa siri, kama mechi na Prison, wachezaji wameingia wanaumwa, lakini tukaambiwa hamjafuata utaratibu wa jinsi ya kuomba. Tukawaambia wachezaji wetu, hey guys, ni wanaume nyinyi, wamecheza kina Mwamnyeto na mapanado 6-6. Wallahi alazim, mechi ngumu sana ilikuwa. Mchezaji anakuwa off time anakula, wewe ushasikia mchezaji akiwa off time anakula panado, anakula diklopa? Yes, sio tani. Lakini tulikwenda kupambana. Favor hizo wanapata mtu mmoja tu. Hizo favor ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ligi ili iwe na haki lazima kuwe na fair ground. Lazima. Ili tupate bingwa halali lazima kuwe na fair ground. Ili tupate timu ya taifa imara, kwa sababu ligi yetu, timu yetu ya taifa inategemea local ligi yetu, basi lazima tuwe na fair ground. Lazima. Huna choice. Unawezaje katika hali ya kawaida unakaa unajiuliza, hivi kosa la Mwakalibela na Hassan Bumbuli yanalingana na makosa ya kuishutumu direct bodi ya ligi na TFF? Direct. Angalau mimi hapo naona naumba umba maneno, maana kwanza wananivizia nao nipige ban. Kwa hiyo inabidi ni set standard zangu mwenyewe. Direct. TFF na bodi ya ligi mmepanga bingwa wenu, Simba chukueni kombe. Huwezi kushutumu taasisi kubwa kama ile direct. Alafu ni kiongozi mkubwa wa taasisi. Au katoa lugha za maudhi, lugha za kutukana, unaachwa. Maana yake ni tuna set standard ya kiongozi mwingine akifanya yale, mtakosa moral authority ya kuwachukulia hatua. Narudia, unapoacha makosa kama yale, kesho na kesho kutwa akifanya kiongozi wa club nyingine, utapata wapi legitimacy ya kumhukumu? Unapataje moral authority ya kuwahukumu hawa watu? Kama unaacha huyu anatukana, anaishutumu bodi ya ligi, kesho na kesho kutwa akitokea kiongozi wa biashara Shinyanga, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa reli Morogoro, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa tembo ya Mafia, unamhukumu kwa kigezo gani? Watu wakifanya reference, mtapoteza hata nyinyi uhalali wa kuheshimika ambao mnao. Tusiweke urafiki katika swala la haki za watu. Mpira unagusa feelings za Watanzania. Mpira uko beyond mambo makubwa hata ya kinchi. Mjadala ni mpira, mpira, mpira kuliko music, kuliko movie. Football ina nafasi kubwa. Hatutaki tupendelewe. Hatutaki. Hatutaki hata kidogo. Tunataka fair ground. Mechi ya juzi, jana nilikutana na Mayele ofisini. Akaniambia, brother, mimi wakati mpira unacheza lile goli pale lilipotokea ile incident, siku nikajua baba waamuzi wameona sawa, haikunijia ile akilini. Anasema amerudi nyumbani sasa anaangalia marudio ya lile jambo, anasema nini, bado kidogo nipige simu chini. Yes, unamnyima huyu points 3 ambazo alideserve kwa maamuzi ya referee. Timu nyingine mfululizo katika mechi mbili maamuzi yake yameleta utata mkubwa mkubwa. Goli la juzi utata ambao mkubwa na kila mtu ameona. Mechi ile na Prisons, penalty ile kila mtu ameona kilichotokea. Lakini hata hatua jamani, Ile ndio ishapita vile ujue. Ile mechi na Prison ndio ishapita. Isha. Labda hivi leo mimi nikishasema utaona kuna kitu, na ukifanya hatua hapa tutachukua hatua huyu na tuchukua hatua mimi na Bumbuli na nani na nani, kubalance. Kubalance. Anayekosea adhibiwe tu. Wajibu wetu sisi kukumbusha, hatu complain about referees. Tunawakumbusha hii ni klabu ya mpira, ina watu. Hii klabu inashabikiwa na watu wana mioyo. Hatutaki watu wafikishe mahali ambapo waone viongozi wa klabu yetu, klabu yao inafanywa sio haki, au sisi tumekaa kimya. Hatuwezi kubali. Hatuwezi. Hatuwezi. Mimi siwezi. Kwamba klabu yani haki haitendeki alafu nakaa kimya. Kwa nini niwe msemaji wa klabu hii? Singeenda kusemea dogoli. Nimekuwa tumechagua kazi ya mpira, lazima niseme, ikiwa ni pamoja na kusema yale ambayo tunaona tunatendewa sivyo. Mechi mbili mfululizo, point 6 zimepatikana katika wiki mbili sasa. Wiki iliyokwisha na hii 6. Hebu lete statistics angalau kidogo watu waone tulipo sasa hivi. Na hii ni msimu huu. Hii ni msimu huu guys. Twende Sheikh.
Na kwa takwimu, na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hata ndugu zangu waandishi wa habari na wale wachambuzi, mara nyingi hata kwenye peji zenu nimekuwa nikiingia kuweka takwimu sawa. Sasa kwa takwimu, Yanga wamecheza mechi 14. Dakika walizoongezwa kwenye mechi za Yanga na timu zingine, mechi 14, dakika ambazo Yanga wameongezwa ni dakika 34. Kwa maana ilikuwa inaongezwa 2, 3, 4, nyingi zaidi ni dakika 5. Dakika ambazo Simba wameongezwa katika mechi 15, dakika 75.
Double.
75.
34 mara 2 ni 68, alafu unaweka namba 7, unaweka Ronaldo pale mbele
Kuna mechi wanaongezwa dakika. Kuna mechi wanaongezwa dakika 7, kuna mechi wanaongezwa dakika 6, tena kuna mechi zile ambazo mpaka kwenye social media watu unaonaga mtu akainua ile refa akainua hivi wanaandika pale mpaka Simba ishinde, sio? Hawaweki tena dakika. Maana yake dakika zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hiyo nayo muone kwamba kuna wakati hao ndugu zetu wakiwa hasa katika sare, kwa mfano mechi na Namungo, wote mlishuhudia ule mpira. Kipindi cha pili mpira haukusimama. Kwa kusema tumesimama ndani ya dakika 5, haukusimama. Ulikuwa ni mpera mpera sana. Lakini ziliongezwa dakika ngapi? 7. Sasa haya matukio yapo kwenye takwimu na mnayaona kwenye social media. Wenzetu wamepata kadi nyekundu
kwa wapinzani.
kwa wapinzani, dhidi ya wapinzani wengine. Sawa? Kadi nyekundu za kutosha 6. Wapinzani wanahukumiwa. Penalty mpaka mnasema ngapi, wangapi wamepiga, ngapi zimekosa? 8, na ile ya juzi ni ya 9, sio?
Mimi nitakuhesabu nimechoka tena.
Kwa hiyo yawezekana haya matukio haya tunayoyasema, tukianza kutaja mechi moja moja, mechi na Biashara, Simba alipata penalty, ndio walikosa, ndio tunaanza kuhesabu zile. Kulikuwa kuna red card Dodoma Jiji, kulikuwa kuna red card. Katika hizi hatusemi kwamba zingine hawadeserve, zingine ni za kweli, lakini kama alivyosema Haji, kuna zingine ambazo tunazisema ndio hizo zinaibua mjadala wa kila siku, kwa sababu zinaonekana kabisa sio, na kama zingekuwa halali basi zisingeibua huo mjadala. Kwa hiyo kuna takwimu ambazo nyinyi wenyewe mnaposti kwenye social media zenu zinaonyesha haya matukio yote na tumeyaainisha hapa na hizo dakika zote. Hii huwezi kuikuta ikichezwa wakati ambapo Simba anaongoza kwa goli moja alafu zikaongezwa dakika 7. Never. Sana sana mechi ya sare zitaongezwa, watapata goli dakika ya 93, 94. Hizo incidents zimekuwepo. Kwa hiyo tunasema haya tunayoyazungumza si kwa nia mbaya, kwa nia ya kukumbusha kama nilivyozungumza pale awali.
Waamuzi wajitafakari, kwa sababu mpira unabeba hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo haya matukio hayatoi taswira ya afya na taswira ya ubora kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ndiyo maana tunasisitiza hivi.
Labda tuongezee, kuna hizo mechi na Geita, si na Coast na nani, data zile mnazo wote nyinyi hapa, wote mnazo, ambazo matukio yake imekuwa, baadhi ya matukio yamekuwa ya utata. Tunaendelea kusisitiza, tunataka patikane bingwa halali msimu huu. Tunataka fair ground katika pitch na nje ya pitch, kwa sababu fair ground haimaanishi ground inayokusudiwa hapa ni ya pale kwa Mkapa au Jamhuri Stadium. Hata huku nje haya matukio ambayo yanaendelea kujitokeza ya watu kuadhibiwa, wengine kuachwa, yote ni katika kutafuta fair ground. Ni vizuri sasa, pamoja na kuamini sana TFF, pamoja na kuamini sana bodi ya ligi. Mimi bahati nzuri, kwa mfano mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ni Manyema, na sio Manyema, ni kabila tukufu, tuko wachache, hatufiki hata 100. Watu wa Kigoma sisi tuko 100 si 200. Yeye na mimi ni memba wa hiyo kabila, ni ndugu yangu, ni kakaangu, lazima nitengeneze heshima kwake. Kidau anatoka sehemu nilotoka mimi, ni kakaangu. Kama nikitafuta Watanzania 10 ninawaheshimu zaidi mimi binafsi, wale Sikaria hata kosa katika 10, nikiambiwa basi 10 hata kosa, na anajua. Lakini kwa heshima kubwa sana na kwa taadhima kubwa sana, tunaomba haya matukio yasijirudie. Yatatupa tabu na anatupa tabu sisi, yanampa tabu mwenyekiti Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, yanawapa tabu wadhamini wetu GSM na makampuni mengine yanatudhamini pamoja na Sportpesa, lakini anawapa tabu wafuasi wetu na wanachama. Kwani mechi, mbona juzi ile mechi na Simba walicheza na wale nani wale, kuna timu moja wana kituo chao kiko hapa. Nani wanaitwa? Dar City, yes. Dar City. Si nani alilalamika Dar City? Wote tunasema yes, leo Simba umecheza. 6, mtu kala 6, au sio? Haina shida. Sasa haiwezekani mechi kweli. Alafu mwaka huu ndio mimi naambia jamani, hawa Azam hawa mnawachukulia poa, hawa wameset ligi yetu vizuri. Huu ushindani mnaouona huu, timu hazina njaa shekhe, timu hazina njaa, zinakuja zenyewe. Mwaka mmoja hizi club zetu kubwa hizi tunazotamba nazo miaka ya nyuma zishawahi kuchangiwa zote zote, zishawahi kusaidiwa zote, lakini leo hata timu ya Geita wana uhakika. Coastal Union, kuko na timu iko taabani kama Coastal Union kiuchumi, lakini pamoja na Azam TV kina Nasoro bin Salum na jamaa wengine wana support timu yao. Ukija pale kwa mfano sisi mechi na Coastal Union, Allahu Akbar, wale wanaume walivyopambana wale Coast. Hey. Sasa wenzetu ukitokea kwa wao wameahidiwa hawa hela. Nyie nani? Kwa nini mshinde kila mechi? Mna nini? Hii ukubwa mnaojipa mmeupata wapi? Upi? Ukubwa una haso na dakika 190 unapigwa mpaka 97 pale. Baadaye mtu hapa. Ukubwa upi mnaozungumza tena kwa Mkapa? Hii mpira hakuna, wote tuko sawa tu, tunatofautiana. Hawa wana jezi nyekundu, hawa na kijani, hawa na blue. Una lipi la ukubwa? Na hiyo nadhani mwaingia baadhi ya waamuzi kwamba hawa wakubwa hawa mimi hata nikifanya nani hapa michongo hapa sichukulie hatua. Sasa hii mambo kama haya yanahalalisha. Ndugu zangu, tumeongea vya kutosha. Tunawashukuru sana wanahabari. Endeleeni kusupport mpira wenu. Jana niliandika mahali na leo narudia tena. Nyinyi Mmechagua kazi ya kuwa wanahabari, mmechagua kazi ya kuuchambua mchezo wa mpira wa miguu au michezo kwa ujumla. Taaluma zenu ni kuchambua na kuandika na kutangaza. Hamna haki ya ku take side. Simungu maneno. Sisi tumechagua kwa wasemaji, wenzetu wamechagua kwa wanachama, wenzetu wamechagua kwa viongozi. Wanayo haki, wao ni Yanga, wale ni Simba, wale ni Coast. Msijiingize katika vitu vya kishabiki, mtakuja kuhukumiwa siku moja. Wanahabari na waasa, sio wote, wako wengi very professional, wachache ambao wanajiingiza katika ushabiki watakuja kuhukumiwa siku moja. Mwanahabari unaweza hukatazi kupenda timu, hukatazi hata kidogo, hata kidogo. Huwezi kwa mwanahabari kusema mimi nakazuiwa kwa Yanga au Simba. It's not true. Lakini when it comes, unapokuwa kwenye kazi yako, simamia misingi na maadili ya taaluma yako. Ndo haya tunaosema. Kwa mfano, ilitokea mechi ile na Prisons. Nimeona wachambuzi wengi wa 90% wakaandika ile sio penalty. Kuna wengine wakaibuka asubuhi, nilikosea. Penalty. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi. Anaandika nilikosea. Umekosea, umesema mwenyewe. Alafu nyie hamjawahi kuona tukio lilitokea, silikumbuki. Walikuwa upande huu, baadaye nadhani sio kikapita kitu gani ya Rabistara. Asubuhi wote sore, naomba samahani. Jamani, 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 swala la nabii, swala la nabii, jamani, swala la nabii. Kazi mlioichukua nyinyi ni dhima, mnatakiwa muusaidie mpira. Tukosoeni, hatuna maana tutaki. Kwa mfano mimi napenda mkinikosoa, mkini challenge, ndio mnatuongezea ubora, ndio tunajijua hata kama tutanuna. Tukosoeni, tuambieni, lakini msitake side. Mnajikosesha thamani ndio nayo mbele ya macho wa Tanzania. Baadhi yetu sasa tumekuwa tumeshachukua upande kabisa. Naomba sana ndugu zangu, lakini mimi nawapenda, I love you, na Mungu awabariki sana katika mikono yenu, kazi zenu, midomo yenu, kauli zenu. Mnautendea haki mpira wa miguu. Bila nyinyi hichi tunachokisema hapa angekisikia nani? Kwa hiyo nyinyi mna thamani kubwa sana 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 kwenye mpira wa nchi, lakini kwenye kutengeneza jamii ya Watanzania. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana ndani yake. Swala la waamuzi kwamba hawajui, mimi siamini. Sheria za mpira ni zile zile. Aidha ni kwa kuto zingatia misingi tu ya kiuamuzi au kwa bahati mbaya ya kibinadamu. Lakini hoja hapa, ubinadamu huo uwe pande zote. Huyu ana matukio 9, 11 katika mechi 14, matukio 8, 9 yenye yako controversial. Unaelewa? Yaani hapa hatuzungumzii swala la wao kukosea au wanafanya kusudi. Tunachozungumzia, tunakubaliana wote waamuzi nao ni binadamu, lakini ubinadamu huo uwe pande zote za shilingi.
Inawezekana wanashawishiwa kweli.
Sija hayo umesema wewe Sheikh.
Swali jingine, tunakaa tunatathmini tumefanyaje, tumekwendaje, tumekwendaje.
Swali
Kwa hiyo hii ni tathmini yetu ya nusu ya yani mzunguko wa kwanza wa ligi tunakwenda kuumaliza. Tumetoa tathmini na kuonyesha katika yote hatujaridhishwa na mwenendo wa waamuzi. Alafu msichukulie poa kwamba tumeanza kudondosha point. Tumetoa sare tatu. Katika hizo sare tatu, watu wawili wametoa sare hapa uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa, na wameshangilia kweli kweli. Wengine walikesha kabisa. Achana na Mbeya City. Kuna watu walikesha hapa wakishangilia ile sare. Hesabu timu mbili zilizotoa sare hapa. Sare nyingine tuliopata ni Namungo. Na hatujawahi kusema sehemu kwamba hatutakuja kupata sare. Tukipata sare tutalalamika. Na hapa tumesema hatulalamiki. Tunaweka kumbukumbu sawa kuelekea tunakokwenda. Ligi iwe fair. Ndio maana tumetumia neno waamuzi wajitafakari. Lakini mamlaka tunazikumbusha pia Kuangalia namna ya kuchukua hatua kwa uwiano ambao umebalance.
Ngoja mdogo wangu nikwambie kitu. Yanga sio timu ambayo haiamini kwamba haitafungwa. Kwanza na nini nawaambia hapa? Juzi nilisema pale EFM. Hatuchezi ligi hii kuwa unbeaten, tunacheza ligi hii kuwa champions. Get my point? Narudia. Hatuchezi ligi hii kuwa unbeaten, tunacheza ligi hii kuwa champions. Sisi ni klabu ya mpira, lazima tutafungwa. Hakuna siku tutacheza maisha bila kufungwa. Ni wenzetu ambao wanaamini wakifungwa tu wamehujumiwa, wakifungwa tu. Sisi hatuko huko shekhe. Sisi tunajua hii ni klabu ya mpira, lazima kuna siku utapigwa. Lete Lionel Messi, mweke na Ronaldo wacheze kule mbele, alafu baba watoto Ibrahimovic mpe namba 9 pale, awe anasimama na watu. Namba 9 mpe Messi, namba 10 mpe Messi, mpe striker, peleka watu watatu, Messi, Ibrahimovic na Ronaldo. Hapa pale katikati lete viungo wako wewe wa kila aina unaojua duniani. Fufua mpaka kina JJ Okocha na Zidane waweke pale. Lete nyuma kina Alessandro Nesta, lete wale wote, lete pale nyuma. Golikipa mfufue bwana mkubwa Walter Zenga au Schmeichel au Oliver Kahn. Kuwa na makocha wa dunia nzima wakae kwenye benchi lako. Huwezi kucheza ligi misimu miwili mitatu mwaka, lazima utafungwa. Hiyo ndo football. Kwa hiyo sisi kutoa draw kwetu haina sababu ya kutuleta hapa. Ndio maana mechi ya neno letu la draw nimezungumza incident moja tu ya Mayele hapa. Hatujatumia muda mrefu hapa kucomplain about draw. Takuwaje sisi tusitoe draw? Sisi nani? Sisi nani? Nani sisi? Tuna nini? Tuna Messi? Tuna Okocha? Tuna Sunday Manara? Hatuna. Sisi wachezaji wetu wote hao tu katika tunatofautiana, huyu kamzidi huyu kidogo, kwa hiyo sisi wenzetu ndo wakifungwa tu tumehujumiwa, chumba namba milioni, chumba namba 700. Hakuna cha chumba shekhe, huu mpira tu, iko siku utapigika. Mpira unawezaje kucheza bila kufungwa shekhe? Twende.
Jamani, nawashukuru.